We kijana, vipi hapa nyumbani kwangu vipi?
Mheshimiwa diwani.
Ndio cheo changu, kuwa nayo pate yako.
Shikamoo.
Vipi hapa
Mimi nimepumzika tu hapa.
umepumzika vipi kwenye eneo la mtu? Una kwenu? Unapumzikaje kwenye jiwe langu?
Mimi nimetoka hospitali. Najisikia vibaya, kwa hiyo nimechoma sindano pale ya Christopher, kidogo nasikia kama kizunguzungu, ndio maana nimeamua kukaa hapa angalau nipunge upepo.
Kama wewe umechoma kistapeni, hali mbaya, unapumzika hapa kwako, mimi inanihusu nini? Kwa maana hilo jiwe hilo ndo feni litakupoza kwenye makalio mpaka kwenye mwili mzima, ndo utapumzika vizuri, si ndo maana yake? Wewe dogo, tuheshimiane. Hili ni eneo la mtu na ndio eneo la kwangu mimi. Wewe una kwenu? Au hospitali haina sehemu ya kupumzisha wewe kama umezidiwa? Au umetumwa? Au umetumwa?
Sio hivyo diwani.
Ndio maana kumbe nyumba yangu haiishi ni watoto wadogo wadogo, mnaniwangia sana kwenye nyumba yangu. Inakuwa na maufa maufa. Dogo, tena waambie na wenzako, mimi sio mtu wa mchezo. Mimi sio mtu wa mchezo. Tafuta sehemu ya kupumzika, sio hapa. Haya, njia nyeupe, go. Toka. Pumbavu, wewe nimeumwa, nimechoma kistapeni napumzika. Pako hapa. Au baba yako hapa? Kwenda, usijifanye una mnyonge mnyonge, kwenda huko. Mpuuzi wa maisha we. Hawa vijana wengine wapumbavu sana. Ndio maana mimi nyumba yangu haishi. Watoto wadogo wadogo wanakuwa wachawi. Hapa sio mahala pa kuchezea chezea hapa. Mtoto mdogo anatembea na
Nilipopata taarifa zako kwamba unanihitaji nifike hapo kwako haraka, hiyo spidi niliyotoka nayo huko, hii miguu ilivyochanja mbuga, kama ningepata ajali ningegongana na bodaboda ama bajaji.
Ndio.
Kwenye bajaji asingetoka mtu hata huyu mmoja.
We usiniambie Njenje. Sawa, we si mzito?
Mimi sio mjamzito, ila mimi nitakuwa kiumbe mzito.
Ndio, sawa, kuna mja mzito na kiumbe mzito. Wewe ni kiumbe mzito.
Mzito hapo tunakwenda
Sasa Njenje, kitendo cha kukuita ghafla ghafla hapa kwa haraka haraka, nilikuwa nimelala mwenzangu hapo. Ah, bwana wewe kabisa. Ghafla nikaanza kuota mimi jamani, naota ndoto kubwa sana. Niko mwenyewe town natembea hivi na mpenzi wangu tuna enjoy. Hii ghafla namuona anatokea hivi tip, Maria Rosa. Boom! Hii na minyolo yake. Ah, nikastuka hivi nikajikunyata.
Unanitisha bwana, unanitisha
Hey! Ghafla tu ikakupuka. Nikasema hiki ni kinini? Hiki namuona kabisa hivi.
wewe, umenitisha sana. Unajua ukiota vitu kama hivyo ukimsimulia mtu mwenzio naye kama anaona, unatakiwa uwe unaenda kwenye pointi. Tunatishana hapa.
Nikakurupuka. Hii nikahema, nikasema mtu wa kwanza kumuita kumhadisia hii ndoto ni wewe Njenje.
Mimi nikwambie kitu kimoja, wewe huwaga mbishi wewe. Wewe ndugu yangu huwa mbishi. Nakwambia leo tena, japokuwa shetani amekutekenya, lakini Maria Rosa ni mchawi na tena kigagula mkubwa. Eje.
Lakini bwana mimi naona ni ndoto za mchana bwana, mambo ya uchawi uchawi yani bwana, hiyo ndoto tu bwana.
Ndoto ya mchana hiyo, mambo ya mchana. Sasa subiri akunyonyoe manyoya, akukate hizo nywele. Na nakwambia kama leo amekukaba tu, kesho atakuja kukutoa hilo kolomelo lako hilo, atachukua bisibisi atalifanya hapa, atachukua ataenda kuchezea gololi. Wewe kaa kaa tu. Wewe umekaa na mke libonge linene, ndugu yangu, wewe unaishi nalo lile la nini kaka, wakati wewe una kipotabo. Una mtoto mashallah, una mtoto mwembamba mzuri, anabebeka, ukimbeba anaonekana mtoto mweupe. Kwa nini usidili na amne ukaliacha hilo tukunyema chawi hilo gagula?
Sasa mimi sawa, fundi lazima awe na nyundo, lazima niwe na nyundo langu, fundi na nyundo. Na mimi bwana nimezoea vitu hamburger. Siwezi kula ugali na mboga moja, na kula ugali na mboga mbili. Huku na kisamvu, huku na matembele. Kwa ninachovya huku, nachovya huku. Nakula ladha ya kisamvu, nakula ladha ya matembele. Na mpaka kuongeza na bamia, yani niwe na tereza tu.
Sasa kama yule nyundo atakunyundua nyundu nyundu nyundu.
Panda italia parapanda. Rest in peace me.
Wewe ndio unajifanya kimbelembele sana.
Aka.
Unamkanya rafiki yako achane na mimi. Na kuonya. Na kuonya. Achana na habari zangu. Achana kufuata mapenzi yangu.
Wewe bwana, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja shemeji. Katika maisha yangu mimi sijawahi kukufuatilia. Ila nilichokuwa nakifanya, nilikuwa nataka nijue wewe mwanamke, wewe ni mchawi kweli? Kwa sababu mimi nikukukumbusha haya mambo mimi nilianza zamani haya na nilikuwa na yamudu kwa sababu bibi yangu mimi alikuwa ananitoa usiku. Tena sisi zile tunakula vichwa vya watu. Hey! Sasa
Mwambie rafiki yako achane na ule mwanamke. Na wewe acha kufuatilia.
mimi wewe mimi mbona nakupenda kabisa. Shemeji wewe hii kazi unanithibitishia kwamba unaimudu, tutakuwa pamoja. Unanishtua. Unajua mimi bado kabisa sijavaa ule roho ya ujasiri. Mimi enzi zangu nilikuwa ni hatari kweli kweli.
Mm.
Ama mtume wangu wewe na huyu wewe huyu nani? Wewe toka.